Naitwa Ambwene Steven Kajula, ni mwenyekiti wa SMAUJATA katika mkoa wa Singida, lakini pia ni mlezi wa vyuo na vyuo vikuu, yaani Senate, katika Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Singida. Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya michezo, sanaa, utamaduni, hamasa katika Jumuiya ya Wazazi Taifa. Kwa kweli tuna kila namna ya kuweza kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, mama yetu kipenzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu katika hii miaka 3 aliyofanya kazi kuna mambo mengi makubwa mazuri ambayo ameyafanya. Kwa kweli wanawake kwa sasa tunajiona tuko mbele sana, na kwa kweli tumewahakikishia ulimwengu, tumehakikishia mila, desturi na tamaduni zetu ya kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Lakini sio tu jeshi kubwa, ya kwamba tunaweza kufanya mambo makubwa, sio kama hapo awali ambavyo watu walikuwa wanaona wanawake kama wasaidizi tu. Lakini kabla sijaongea sana, ninatamani kwanza nimpongeze kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Kuna kampeni ya SMAUJATA ambayo kampeni hii imeletwa kwa ajili ya kuweza kupinga na kukataa ukatili katika jamii zetu, lakini vile vile kukuza maendeleo katika jamii zetu. Kampeni hii imeletwa ili tuinuane sisi wanajamii katika kuongeza uchumi wetu, lakini kujitambua, lakini kupinga ukatili, lakini kuhakikisha ya kwamba zile tamaduni zote mbovu tunaziondoa, lakini vile vile kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaweza kupaza sauti kwa ajili ya mwenzie. Kwa mfano, tuna mambo mengi katika jamii zetu ambayo yalikuwa yanatokea na hamna mtu aliyekuwa anaweza kunyanyua sauti kwa ajili ya mwingine. Watoto hawaendi shule, ambapo zamani ilikuwa usipoenda shule ukikuta njiani unacheza, mzazi wa aina yote anaweza akanyanyua fimbo na kukuchapa au akakushika mkono akakupeleka shuleni. Lakini kwa kizazi cha sasa hayo yalikuwa ni tofauti. Lakini wazee, zamani wazee walikuwa wanakaa na wanafika umri mkubwa kwa hapa nchini kwetu. Lakini hivi karibuni kukaibuka wimbi ambalo linapinga wazee, na mzee anapokuwa tena macho mekundu watu wanaanza kusema huyu ni mchawi, ambazo ni mila potofu. Lakini vile vile kuna mali na vitu vya namna hiyo, vijana hawafanyi kazi, wanataka kutumia vile ambavyo wazee wameviandaa katika muda wao mrefu. Wakati wao wakiwa wanaandaliwa, wazee walisacrifice kwa ajili yao. Kwa hiyo kwa sasa ilikuwa kwa ajili yao kuweza kuwalea hao wazee. Lakini mheshimiwa kipenzi chetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye akaamua kutuletea huduma bure ya hospitali kwa ajili ya wazee, lakini pia kwa ajili ya watoto, lakini pia kwa ajili ya akina mama pale ambapo wanaenda kujifungua. Vitu ambavyo kwa kweli vinatugusa sisi wananchi moja kwa moja. Lakini si hivyo tu, Mama Samia akitumia ile 4R, yeye anaamini katika maridhiano, mageuzi, ustahimilivu na kujenga taifa jipya. Lakini hili tumeliona sio tu katika utendaji wake, lakini pia katika mifano ya uhalisia, sio tu katika maneno na mifano ya kiuhalisia. Kwa mfano, zamani vyama vya upinzani vilikuwa haviwezi kuandamana, lakini kwa sasa wanapewa uhuru na wanapewa askari wa kuweza kuongozana nao na kuhakikisha usalama wao. Yaani nchi imekuwa tulivu na yenye amani kubwa sana. Kwa kweli mama ni mama. Lakini si hivyo tu, tuna vyuo na vyuo vikuu ambapo tulikuwa wanafunzi wanapokea bumu. Hili bumu ambalo walikuwa wanalipokea ilikuwa kiasi kidogo cha fedha, lakini kwa sababu rais wetu kipenzi anatuthamini na anawathamini watoto wake, akaamua kuwaongezea hadi ikafika shilingi 10,000.
Kwa kweli tunaona hiyo ni hatua kubwa sana, na watoto wameweza sasa kutatua changamoto zao vizuri, wanasoma vizuri, ufaulu unaongezeka na wanakuwa na amani pale ambapo wanaendelea na programu mashuleni. Lakini vile vile chakula katika shule za primary, shule za msingi, lakini vile vile na sekondari. Lakini vile vile sio huko tu, ameangalia pia bima kwa watoto ambayo nchi nzima kila mtoto ana uwezo wa kupata bima ya serikali NHIF kwa mpango ambao uko sawa sawa. Kwa hiyo pia ametuangalia kiafya, lakini miundombinu mashuleni kwetu. Tulikuwa tuna shule ambazo kwa kweli miundombinu yake ilikuwa si rithishi. Lakini mama ametoa hela nyingi sana kwa kuweza kuhakikisha ya kwamba madarasa yanajengwa, sio wale watoto 100 au 200 katika darasa moja, hapana, kwa kufuata uwiano. Kwa hiyo madarasa yamekuwa ni mengi mengi sana, na shule pia wanafunzi walikuwa wanatembea umbali mrefu, tena mrefu sana. Watoto wadogo wanatoka hata vijiji vingapi, kilomita 10 ngapi, lakini unakuta sasa wanaweza wakatembea hata kilomita 1 au mita 500, tayari mwanafunzi amefika shule. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa na utayari wa kuweza kusikiliza darasani kwa sababu hajachoka na hajachoshwa na umbali mrefu ambao ametembea. Lakini sio hivyo, ameangalia pia katika usafiri. Sasa hivi tuna uwezo wa kusafiri masaa 24. Kwa hiyo ni mtu tu na ratiba yako. Kwa wale ambao ni wafanyabiashara, hii inawia rahisi sana. Unaweza ukawa hapa Singida, unahitaji mteja anahitaji bidhaa fulani, una uwezo wa kuiagiza wakati wowote Dar es Salaam na inafika hapa na mteja anaipata kwa wakati. Lakini hakuishia hapo, tuna SGR ambayo reli hii inawaokoa sana watu. Hebu niambie, Dar es Salaam mpaka Morogoro tulikuwa na kama masaa 4 watu tunakaa ndani ya basi, tena mabasi yenyewe ya kusubiria. Lakini Mungu jalia, Mama Samia ametuonea heri na ametupatia SGR ambayo ni dakika 30 tu tayari umefika Morogoro, na bado anaendelea katika ujenzi. Lakini tuna hospitali ambazo ilikuwa jamani ni changamoto sana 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 vijijini ambapo tulikuwa tuna zahanati, tena na zenyewe zinapatikana katika umbali mrefu. Mkipata mtu majeruhi ni changamoto, lakini mama ametuangalia kwa kweli, hospitali zimeletwa katika kila kitongoji, katika kila kata, lakini vile vile hospitali za rufaa zimeongezeka. Ilikuwa rufaa lazima uende Dar es Salaam, lakini sasa hivi tunayo Dodoma. Lakini vile vile hospitali zimeongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini vile vile na hata vituo vya afya na vyenyewe vimeongezeka. Lakini vile vile ameona si hivyo tu, tuna madawa ya kutosha, lakini vile vile tuna magari ya kubeba wagonjwa kwa dharura, lakini vile vile tuna mochwari za kutosha. Zamani ilikuwa unafikiria kwamba sasa mtu amefariki hapa, tunafanyaje? Tunampelekaje? Itabidi tuwahi kuzika, itabidi tufanyeje? Lakini sasa hivi mochwari zipo kila mahali, lakini vile vile watu wanaweza kupata huduma kwa wakati, kwa kadri ambavyo wanaona. Lakini vile vile tuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo pia analifanyia kazi kwa kiwango kikubwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa kukamilika kwa bwawa hili Tanzania tutakuwa na umeme wa kutosha. Kwa kweli tunampongeza sana mama kwa makubwa ambayo yanafanya. Lakini mahusiano ya kimataifa, kwa kweli uhusiano wa kimataifa umekuwa mkubwa sana. Sasa hivi tunapokea wageni kutoka nje na ndani, kila wakati tunawapokea, na sio tu kuwapokea, naye mama anaenda. Yaani ni hamna siku ambayo nilifurahi kama nilipomwona mama amealikwa na papa. Nikaona kama njozi. Lakini haikuishia hapo, bado akaenda. Nilifurahi sana nilivyoona ile video akimkabidhi papa, akimkabidhi zawadi zake. Kwa kweli hilo ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu, na kwa kweli hilo linatukuza kiuchumi, lakini linatukuza pia kimaendeleo, kwa Kwa sababu lazima katika mahusiano hayo kuna mambo ambayo tunajifunza, lakini pia na wenzetu kuna mambo ambayo wanajifunza kutoka kwetu. Utatuzi pia wa changamoto. Changamoto nyingi zimekuwa zinatatuliwa sasa. Kwa kweli hata sisi hapa Singida kwa level tu ya SMAUJATA wapo watoto ambao wamepata huduma, wapo wazee ambao wamepata huduma, wapo kila aina ya kundi imepata huduma kwa ajili ya mama. Lakini hajaishia tu hapo. Kuna swala ambalo mwenezi wa kitaifa katika Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda amekuwa akipita nchi nzima kusikiliza changamoto za watu na zilikuwa zinatatuliwa moja kwa moja. Lakini hajaishia hapo, mama mwenyewe pia amesema kila mwezi atakuwa anasikiliza changamoto kutoka kwa wananchi moja kwa moja. Jamani, haya mambo hajawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Tuwe wa kweli, kwa kweli mama anaupiga mwingi na sisi tuko nyuma ya mama. Tunachoweza kumwahidi ni mitano tena. Sio tu hivyo, katika upande wa michezo sasa hivi mataifa na nafikiri nchi zote zinatushangaa ambavyo tunapanda kila wakati. Na sio tu tunapanda, wewe fikiria goli moja milioni 5. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana. Imetuamsha, imeleta hamasa kubwa, imeleta jambo ambalo wananchi wote, zamani ilikuwa watu wanakusimulia kuhusu Manchester, watu wanabishana kwenye vijiwe kuhusu Arsenal, lakini sasa hivi watu wanabishana Yanga na Simba, wanabishana kuhusu timu za ndani. Hamasa imekuwa kubwa sana katika timu zetu za ndani. Kwa hiyo mimi ninasema mama anaupiga mwingi katika kila kona, katika kila nyanja. Kwa kweli sisi tunamuunga mkono na tunamwahidi ya kwamba lazima tutaendelea kufanya kazi kwa nguvu zetu zote kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanapata zaidi ya wanachokifikiria. Asante sana.